Kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Tuna kazi kubwa sana ya kusaidia kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Na hapa nilikwisha toa maelekezo mahususi kwa COSOTA. Nadhani hawa ndio wanahusika hao. COSOTA na BASATA, kuhakikisha wanatoka. Hatutegemei kusikia wasanii wamesajiliwa wachache au kuna msanii ambaye anaimba nyimbo zake nchini hajasajiliwa. Niwaombe sana sana, tujishushe, tujishushe, tuwe wanyenyekevu wanaohusika kwenye eneo hili. Nendeni hata kuwaomba wale ambao hawajaja kujisajili. Ndio maana tumepewa ofisi. Si mnanisikia vizuri ndugu zangu? Tumepewa ofisi hizi na Mwenyezi Mungu. Alikwisha tuandikia kwamba tutakuwa kwenye nafasi hizi na tumezipata nafasi hizi, tuzitumikie vyema. Kama Mwenyezi Mungu amekuandikia jambo, hata dunia nzima ikikusanyika ikasema huyu hatumtaki, Mwenyezi Mungu kama amekuandikia kukaa hapo, wewe uwe mkurugenzi, utakuwa mkurugenzi. Si mmenielewa vizuri hapo? Hata kama dunia nzima itakusanyika haikutaki, lakini wewe ndio umepangwa. Katibu leo amechaguliwa hapa, sio kwa mapenzi yake, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Aliandikiwa alipokuwa na miezi mitatu tu akiwa tumboni kwa wazazi wetu. Unaandikiwa wewe utakuwa fulani, utakuwa fulani, utapitia haya. Na hata hizi vurugu vurugu nyingine zinazotokea hizi ni test, ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa amekupangia. Kwa hiyo jukumu lako ni kuishinda hii mitihani. Sasa tumepewa mitihani ya kusimamia Watanzania, kusimamia wasanii, kuhakikisha wanajisajili. Sasa unaposikia taarifa kuna wasanii wakubwa hawajasajiliwa, tutaanza kuulizana uwezo wa yule ambaye tumempa nafasi. Jukumu letu sisi kama wizara ni kuwaunganisha wasanii wote. Hakuna msanii mkubwa kuliko nchi. Si mnanisikia vizuri? Hakuna mtu mkubwa kuliko nchi. Hakuna msanii mkubwa kuliko nchi. Sisi tuliopewa mamlaka twende tuwanyenyekee. Wanatoa mchango kwa nchi, wanatoa kipato kwa nchi, nchi inanufaika kupitia kodi za hawa wasanii ambao pengine hatutaki kwenda kuwaangalia. Tusijifungie maofisini, tutoke twende tukawatafute. Na ndio maana tukasema, tukakubaliana kwamba tuwe na mtaa kwa mtaa kusaka vipaji, maelekezo ya rais hayo. Twende mtaa kwa mtaa. Lakini jukumu lenu la usajili, usimamizi wa hati miliki ni jukumu la wale waliopewa mamlaka kwenye eneo hilo. Hatutegemei kusikia wasanii wanahangaika wasijue wapi pa kwenda. Hatutegemei kusikia kuna wasanii hawajasajiliwa. Lakini tuendelee kutoa elimu, ndio kazi yetu tuliyopewa. Tutoe elimu ili wasanii wajue haki zao na wasanii wajue hawana wizara nyingine. Kwenda kwenye media kufanya vurugu huko sio wizara. Wizara yao ni hii, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo tujitahidi ili tuheshimike, tujitahidi tunyenyekee. Mmenielewa hiyo lugha kidogo? Ili tuheshimike, tujitahidi tunyenyekee. Tusiwe wajuaji sana. Tusiwe wajuaji sana. Mliopangiwa kwenye eneo hili, nitawapa muda wa kutekeleza maagizo yangu. Nitatoa muda ili mkawaunganishe wasanii. Tusiwabague kwamba kuna huyu kuna huyu. Nataka kila kitu, kila wasanii wawe kitu hiki kimoja. Tusimwache mtu nyuma, kwa sababu itafika wakati tutawahitaji hao. Tutaanza kuwabembeleza. Si mnajua wakati ule wakati, si mnaujua? Mnaujua? Tutawabembeleza. Sasa leo tuanze mapema kuwaunganisha wawe kitu kimoja. Na ninafikiri huko mbele tuangalie uwezekano pengine kwenye eneo hili la COSOTA, katibu mkuu, tuangalie uwezekano wa kuwaweka wasanii wenyewe wasimamie kazi zao. Tuwaweke wataalamu ambao wana fani ya sanaa au wasanii wenyewe wale wakongwe na nini, tuangalie kuwateua kwenye nafasi mbalimbali, hasa kwenye eneo la COSOTA, ili wao wenyewe wakasimamie biashara zao, wakasimamie kutafuta wateja, wakasimamie kudhibiti kazi zao, wakasimamie kuangalia walanguzi na mambo mengine. Tujipange kama wizara.
Nimeeleweka vizuri au nirudie? Kwenye maeneo nyeti haya ya kusimamia, hasa COSOTA kwa mfano, tuangalie uwezekano wa kutafuta wale wasanii nguli ndio tuwapeleke kwenye maeneo hayo, hasa kwenye mambo ya kusimamia haki zao za msingi, biashara zao, mienendo katika biashara yao za sanaa, lakini pia kusimamia walanguzi wa kazi zao. Mnaponiletea mapendekezo hasa kwenye mabodi, kwenye nini, pendekezeni sana wasanii watupu ndio waende wakasimamie. Wao watakuwa na uchungu wa kazi zao, kazi ambazo zinapotea, wao wenyewe watakuwa na uchungu, watataka kazi zao zikue. Na mifano hii haitakuwa Tanzania peke yake. Kenya wasimamizi COSOTA wote ni wasanii, akina Jua Kali, akina nani ndio wanasimamia, au hamjui hiyo? COSOTA inasimamiwa na wasanii akina Jua Kali kule Kenya, na ndio maana mambo yao kidogo yanasimama katika mistari, hata kama masoko halijakaa vizuri sana. Na sisi pale mnaponiletea mapendekezo ya wadau mbalimbali, basi nipendekezeni watu ambao ni wasanii ili wakalinde haki zao wenyewe. Hawatakubali kuanguka katika soko, kwa sababu wakianguka itakuwa ni wao wenyewe wametaka. Nadhani mmenielewa vizuri. Naomba hili katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wanaohusika kwenye eneo hili na mapendekezo mlizingatie hili maagizo yangu.